Sublocation inaitwa Lunza.
Ehe.
Village inaitwa Mumare Village.
And that music, uko sure hii si hoteli?
Si hoteli, ni boma. Ni vile tu hii ni mzuri ikiimba hivyo you relax, unafikiria vizuri, unaacha kuwa na mapresha mingi mingi.
Lunza, ulizaliwa Lunza katika familia ya watu wangapi?
Yeah. Ai, familia yetu ni kubwa kwa sababu being a village una track from the great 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 grandfather.
Great. No, nasema hii yenye tu ni extended kidogo tu hapo.
Extended familia yetu ni kubwa because I had five uncles and then ukihesabu sisi wote plus cousins, we almost 200.
200 people. Okay.
Yes, yeah.
Mwale, nimejua ni kwa nini umemuita Meja.
Yes.
Nimesoma huko nje ngaona ni Meja.
No, hiyo ni jina ya babangu.
Lakini babako.
Yeah.
Lakini katika familia yenu wewe umezaliwa, mamako amewazaa mko wangapi?
Ametuzaa tukiwa 11.
11. Mama mmoja.
11.
Ukiwa mtoto namba?
Na mimi ni namba 9.
Namba 9. Ah, wewe uko huko kitinda mimba karibu na huko.
Mi ndio kijana mdogo, mi ndio nimebaki kwa boma.
Maisha ilikuwa namna gani?
Maisha, although watu husema Mwale alikuwa na pesa, lakini unajua lazima tu tena ujitahidi.
Yes.
Lazima challenges zikue, lazima uangalie vile watoto wanasoma, vile tunaishi. Yeah, so maisha ilikuwa tu kawaida, haikuwa ile sophisticated.
Maisha yalikuwa kwa kawaida.
Yeah.
Ningependa kusikia hawa ni akina nani wakati ambapo unaniambia ulisoma wapi?
Hii ni wall of fame yetu.
Yes.
Yeah, so tuko na picha ya wazazi wetu, ya familia, kama huyu ni mamangu na mimi tukiwa Musingu High School.
Yes.
Hapo tulikuwa form 2, alikuwa amekuja visiting day. Yeah, hapa ni mimi ndani ya bunge, hapa ni mimi na bibi yangu, hapa ni mimi na watoto tukiwa Mombasa.
Yes.
Yeah, hapa tukiwa nursery school ya mtoto. Huyu ni bibi yangu na watoto. Huyu ni Mandela. Mi hupenda hiyo saying ambayo inasema the greatest glory is in living lies not in never falling but in rising every time you fall.
The greatest glory. Amen. That's a very beautiful thing.
Yeah.
Ulisoma wapi?
Mimi nilisoma nursery na primary, nilisoma Mulua Primary School. Akakuja dadangu mwingine akanipenda sana, naitwa Violet Mwale, akanichukua tukaanza kuishi na yeye shule ya sekondari mahali alikuwa anafundisha, akanipeleka huko, nikasoma shule ya Sava Academy. Kutoka hapo nikapita vizuri, nikaenda shule ya upili ya Musingu High School.
Wakati huu ukisoma, ndoto yako kama Tindi Mwale ilikuwa gani? Maanake kila mtoto ana maono, ana ndoto.
Maono yangu na ndoto ilikuwa nikuwe mtu ambaye society ina appreciate. Na ndio maana niliamini kwa giving back to the society na pia nikaamini kwa kusaidia watu, na ndio maana wakati nilianza biashara ndio watu waliona hii kusaidia na nini, baadaye wakaniambia nisimame kiti.
Katika familia ya watu 11, I want you to take me through the memory lane. Baadhi ya vitu ambazo unakumbuka ukikua.
Nakumbuka mama akipika chakula anatuwekea kwa sahani tukiwa wote, anasema we chukua hii sahani, chukua ile. Nakumbuka, now being the youngest, I have sisters who are 55 years and above.
Yes.
So I remember seeing them as even my parents. I remember the guiding and counseling my sisters and brothers gave me. As in, niko na memory, and because mi ndio nimebaki kwa boma, niko na hiyo nyumba tulikuwa tunaishi, hiyo nyumba ya mama na baba.
Yes. Ya mama na baba.
So sometimes I go there and I go into those bedrooms na naangalia, nasema hapa ndio tulikuwa tunalala tukiwa watoto wengi. Yeah, so the story inakuwa
Wanasemanga katika familia kubwa na yenye watoto wengi kuna kuanga na conflicts na wakati mwingine kupigana, kukosana. Kwako ilikuwa namna gani?
Unajua sio lazima ikuwe na conflict, inalingana na vile mzazi anaku bring up. So sisi tulibring you up to support each other.
Yes.
Na hata hivyo ndio mimi nalea watoto wangu. As in there is no competition. Everyone ile route anachukua, mwingine anaweza faidika nayo.
Yes. Wakati ulichukua, ulimaliza high school, ulikwenda wapi? Ulikwenda kusomea nini?
Sasa kumaliza high school nilikuwa na ndoto ya kukuwa rubani, pilot.
Pilot. Oho.
Lakini sasa fee ilikuwa juu sana.
Ulikuwa umepita?
Nilikuwa nimepita, lakini sasa ile kulipa fee ilikuwa juu kwa sababu babangu alifariki nikiwa ndio nimemaliza form 4. Sasa fee ile unajua ukisaidiwa huwezi dictate, lazima ni hivi na hivi.
No, you don't.
So my siblings wakaniambia badala ya kwenda piloting expensive, Acha tukupeleke aeronautical engineering. Sasa nikaenda Nairobi Technical Training Institute iko hapo Ngara, nikaregister National Diploma Aeronautical Engineering.
Aeronautical engineering.
Sasa niregister 2006, nikafanya mtihani 2008. Yeah, so kutoka hapo nikapata credit 3 na distinction 3 kwa engines, propulsion na fuselage. Sasa kutoka hapo nilikuwa naendanga attachment kampuni hapo Wilson inaitwa Mission Aviation Fellowship, MAF. Ni ya missionary yao inapeleka madaktari na aid kwa drought stricken areas. So kwenda huko nilikuwa naenda attachment, kuna mzungu huko director anaitwa Rob Price. Akanipenda sana because I would troubleshoot shida ndani ya engine. So akaniambia vile umemaliza na umepata credit, anipatie kuwa technician trainee. So from there nikakuwa technician trainee Pale ndani ya kampuni ya MAF, Mission Aviation Fellowship.
Pale Wilson Airport.
Nikakuwa technician trainee, nikasoma, nikapata basic license ya KCAA. Sasa hapo nikaanza sasa kukuwa licensed engineer, basic licensed engineer. Ya, lakini mashida ya economy na nini, kampuni ilianza kustruggle. Sasa ikabidi wa lay off staff.